Jina la Yesu naenda kuvunja nguvu za shetani, nakemea mipango ya ibilisi. Dada huyu apate mtoto, miaka 3 anasumbuka kwa jina la Yesu. Navunja mipango ya shetani. E Mwenyezi Mungu, shusha roho yako takatifu kwa ajili ya huyu dada. Vua kaleso, hiyo ni mipango ambayo Mungu ananiambia. Dada alisikia kuvua kaleso, alishangaa sana. Lakini mchungaji alimwambia, sio mimi ambaye nimesema, ni nguvu za Mungu ambazo zinasema wewe vua kaleso ili nikuombee uweze kupata uponyaji. Miaka kadhaa hupati mtoto, kuna vifungo vya shetani ambavyo vinakufunga muda mrefu sana. Mchungaji alichukua mafuta, kama ni mafuta matakatifu, kama ni mafuta ya maoki ya kupiga mandazi, hatujui.
Mama yangu, game over.
Alimwangia kwenye kaleso yake, akasema nguvu za shetani zote nazivunja kwa jina la Yesu. Lakini wakati alimaliza, alimwambia hivi: wakati Abrahamu alimtoa mwana wake Isaka, alitengeneza madhabahu, akaitandaza vizuri, akamuweka hapo, kisha akamwambia, lala hapo kwenye madhabahu, kuja hapo lale kwenye madhabahu nimalizane na wewe.
Mama yangu, game over.
Lala isikala hapo kwenye madhabahu ni uko kilo ugambo na zene. Basi lala hapo kwenye madhabahu, panua miguu hivyo, panua miguu hivyo ndani, panua sana miguu ndani kwa jina la Yesu, panua miguu tuangalie matatizo yako. Naenda kuvunja nguvu za shetani, kwa vunja nguvu za shetani nazikemea kwa jina la Yesu. Pastor aliona mpaka ndani kwa jina la Yesu, alifumaniwa, alikamatwa. Hey. Gambo na zene.